بسم الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة والسلام على هذا النبي المحمود سيرته الذي حين جاءنا بالرسالة لم يبق من شجر ولا حجر إلا تحييه نطقا حين يلقاها. اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة فاغفر للأنصار والمهاجرة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Darsa yetu ya leo tunaingia al-maqsidul awwal, maqsid yale maeneo yetu ya mwanzo tunayokusudia. Ndio la kwanza kabisa au kusudio letu la kwanza, kaifa naqra'u tarikh, vipi tutaisoma historia. Vipi tutaisoma historia? Kama mpaka makafiri husoma historia, basi sisi pia tutakiwa tusome historia zetu. Leo kuna watu wanaitwa mustashriqun. Mustashriqun, moja ya kazi zao ni watu wanaosoma tarehe ya Kiislamu kisha wanajenga hoja kupitia hiyo tarehe ya Kiislamu. Qala almuallif rahimahullahu, la budda an naqra at-tarikh, hakuna budi sisi kuisoma tarehe, yani historia. Kama naqra'u ahaditha rasulillah, kama tunavyosoma hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama tunavyosoma hadithi, ndio hivyo hivyo tusome tarehe, tusome historia. Wa nahnu idha aradna, na sisi idha aradna, pale tunapotaka, an naqraa, kusoma, ahaditha rasuli, zile hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. La budda lana, hakuna budi kwetu, la budda lana, hakuna budi kwetu, an natathabbata, tuithibitishe, min alkhabari, nini ile habari. Tunaposoma tarikhi, tunapotaka kusoma hadithi za Mtume, hakuna budi ile hadithi ambayo inaitwa habari. Umeelewana? Hadithi ya Mtume katika jina lingine inaitwa habari. Kwa hiyo tunatakiwa an natathabbata min alkhabari, tuithibitishe ile habari. Athabitun huwa, hivi imethibiti hiyo habari an rasulillahi, kutoka kwa Mtume, am la, au haijathibiti. Hicho kitu cha kwanza. Ndio maana utakuta kuna hadithi dhaifu, hadithi maudhu, sijui munqati, sijui mu'dhal, sijui na zinginezo. Kwa nini wanachuoni wanakaa na kuangalia hii imethibiti, haijathibiti, dhaifu, hiyo sijui maudhu, maudhu ya uongo, fanyiwe kazi. Walan nastatia, na hatutoweza, an naarifa, kutambua, sihhata alkhabari, kusihi kwa nini? Kwa habari, an rasulillahi, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, min butulanihi, na ubatilifu wake. Hatutoweza kutambua usahihi wa habari inayotoka kwa Mtume, min butulanihi, na nini, na ubatilifu wake, illa bin nadhar. Njia pekee ya kujua kuwa ni batil au ni sahihi ni njia ya nini? Ya kutazama ilal isnadi, katika nini, isnadi yake, mlolongo. Tunaangalia wale wapokezi, jambo la kwanza, maalmatni, kisha tunaangalia na yale maneno yenyewe.
Mfano jina Sheboko jina lako hasa Yasir Nyamisi Shaifi Muhammad.
Jina langu
Mimi naanza, mimi nasema hadathana Yasir, qala, anasema Yasir hadathana Mnyamisi, qala Mnyamisi hadathana Shaifi, qala Shaifi hadathana Muhammadu, Muhammadu qala hadathana Ibrahim, qala Ibrahim hadathana Muhammadu. Kuanzia hapa mpaka hapa, hii tunaita nini? Isnadi. Pamoja tunaita nini? Isnadi. Sasa tukifika hapa, tujalie wewe ndio sahaba, kwa hiyo wewe ndio unatueleza qala Rasulullah, mtume anasema man akala ruza, mwenye kula wali, yaumal juma, siku Jumaa, dakhala aljanna, anaingia wapi? Peponi. Kwa hiyo tutasema hii hadithi kwanza tunaangalia hii isnadi. Tukiangalia hii isnadi tunakuta kwenye hii isnadi bwana kuna mtu anaitwa Boko. Huyu Boko bwana tunamjua. Kuna mtu sio Ibrahim, kuna mtu kwa Muhammad. Tukitazama zile sote tunasema huyu alikuwa ni kadhabi huyu. Umeelewana? Huyu alikuwa ni mwenye kutunga nini? Hadithi, mwenye kutunga maneno. Kwa hiyo ile hadithi inakuwa haikubaliki. Kwa nini? Kwa sababu tukiangalia wapokezi wote hakuna mwaminifu hata mmoja. Hicho kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili tunatazama ile matni. Matni ni yale maneno, man akala ruza yawm aljum'a dakhala aljanna. Jamani, hivi amani kweli akosa mtume kweli aseme maneno haya? Haiwezekani. Kwa hiyo kuanzia kwenye sanadi mpaka kwenye matni tunakuta kuwa kuna nini? Kuna uongo. Ndio Shekha anatuambia njia pekee ya kujua hilo ni an-nadhari, ni nini? Ni kutazama ilal isnadi ma'al matni, kutazama ile isnadi pamoja na nini? Na matni. Lianna ahla alilmi, kwa sababu watu wa elimu, i'tanau bil hadithi, wametilia umuhimu jambo la nini? La hadithi, wa rijalihi, na wale wapokezi wake, wale waliozipokea zile hadithi. Wanaochuoni pia wamekaa na kuanza kuangalia, je, hawa waliopokea kweli wamepokea kweli? Hayo maneno waliyasikia kweli? Je, hawatuhumiwi hawa? Watatabau ahadithahum, na wakafuatiliza nini? Zile hadithi zao. Wa mahasuha, kisha wanachuoni wakaanza kuzisafisha zile hadithi. Hadithi mbaya wakasema hii mbaya, nzuri wakasema hii nzuri. Wahakamu alaiha, na wakazihukumu hizo hadithi, wakabainisha hii sahihi, hii ni hasan, hii ni maudhuu. Wabayanu sahiha min adh-dha'if, wakabainisha hadithi sahihi na hadithi dhaifu. Wa min thamma, kisha baada ya hapo, nuqiyat, zikasafishwa hadhihi alahadithu, hizi hadithi, mimma fiha, na yale yaliyokuwemo ndani yake. Kama ndani ya hiyo hadithi kuna uongo unabainishwa, kama kuna ila, kuna kasoro yaelezwa. Thumma nuqiyat, zikasafishwa hadhihi alahadithu, hizi hadithi, mimma fiha, kwa yale yaliyokuwemo ndani yake.
Hapo imekuja bitali. Wabitali.
Manake kisha kilichofuatia hizi zikasafishwa nini? Zile hadithi. Au mimma udkhila alaiha, au kile kilichoingizwa, mimma udkhila, kilichoingizwa, alaiha, juu ya hizo hadithi, min kadhibin, kama vile uongo au tadlis. Tadlis miongoni mwa tadlis, tadlis tunasema pia ni uongo, lakini una tofauti. Mfano, mtu ana shekhe wake, mtu amekwenda kupokea Tujalie mfano mudiri wetu hapa chuoni, si ana mvi? Sasa mtu anasema nimepokea hadithi kwa shekhe mwenye ndevu nyeupe. Amepokea hadithi kwa shekhe mwenye ndevu nyeupe. Kwa nini asimtaje jina lake kwamba nimepokea hadithi hii kutoka kwa shekhe fulani? Anaficha, ana lengo lake la kuficha. Kuna muda ule mpokezi wa hadithi kama shekhe wake alikuwa na ndevu nyekundu, anasema hadithi hii nimesimuliwa na shekhe mwenye ndevu nyekundu. Kwa nini hamtaji jina lake? Anamficha kwa sababu labda yule shekhe anatuhumiwa labda kwa tuhuma mbovu, labda si mzuri katika hifdhi, au labda ni muongo. Tumeelewana? Kwa hiyo lengo lake la kuto kumtaja jina ili asijulikane, ile inaitwa tadlisu. Inaitwa nini? Tadlisu. Sasa wanachuoni wanapokaa wanaanza kuchambua, huyu bwana huyu mtu majuhuli, hajulikani, hii hadithi haikubaliki. Hatuwezi kusimuliwa hadithi na mtu ambaye hatumjui. Tutasikia kuna katika elimu ya hadithi utaambiwa huu ni majuhuli, mpokezi wake ni majuhuli, hajulikani. Katika moja ya kazi kubwa katika elimu ya hadithi, katika musalahul hadithi, wanawachuoni ni kuangalia wale wapokezi, kwa sababu hawa wapokezi unaposema kuwa mtume amesema, manake hapo umma ule unatakiwa ile hadithi uifanyie kazi. Sasa kama hadithi ya uongo, manake utawapa watu kazi wafanye, kumbe kazi haipo. Ndio wanachuoni wana tabia sasa ya kuanza kuchambua ma udkhila fiha, kilichoingizwa katika ile hadithi, ima uongo au tadlisi au mashabaha dhalika, au mfano wa hayo. Walakin tarikha yakhtalif, lakini tarikhi inatofautiana. Fataratan, muda mwingine, najidu kathiran, tunakuta mara nyingi, min riwayati, katika riwaya zake, laisa laha isnad, hazina nini? Hadithi nyingi ziko hivi, tarehe nyingi, tarehe. Fatarata tunakuta, fatarata muda mwingine, najidu tunakuta, kathiran, mara nyingi, min riwayati, katika zile riwaya za historia, laisa laha isnad, hazina nini? Isnadi. Vitabu vingi vya tarehe ukisoma, mara nyingi wale watunzi anakuletea ile hadithi ya mtume tu au lile tukio, lakini haanzi an fulani an fulani an fulani. Wataratan ukhra, na muda mwingine, najidu laha isnada, tunapata nini? Isnadi. Najidu, tunapata, laha, katika zile riwaya za historia, isnada, tunakuta nini? Mfano moja ya riwaya ambazo wanasema isnadi yake ina maneno, yani imesemwa semwa, ni pale tulipoambiwa kuwa mtume alipoingia kwenye pango kuna buibui alikuja akatanda pale. Ile riwaya iko, lakini iko na maneno kwa wanaochuoni. Wanasema moja ya ile riwaya ni kuwa haijaunganika, yani anajitokeza mtu leo anasema, anaeleza tukio hali ya kuwa walioishi zama zile lile tukio hawajalieleza. Sasa unauliza, shekhe, umelitoa wapi? Halafu huna sehemu, huna marejeo. Kwa hiyo ile habari inakuwa haikubaliki. Kwa hiyo utakuta muda mwingine zile riwaya zinazoeleza matukio ya nini, ya tarehe, najidu laha isnada, muda mwingine tunakuta yana isnadi zake. Walakin, lakini, qad la najidu, yawezekana tusipate, lirijali, kwa wale wapokezi, alladhina, ambao kwamba fi isnadi, wapo katika ile isnadi, tilka riwaya, ya ile riwaya, tarjama, yawezekana tusikute nini? Tarjama. Tarjama ni ile kuelezewa huyu fulani kazaliwa sehemu fulani, ndio maana ya nini ya tarjama. Sasa shekhe hapa anasema waqad la najidu, walakin, lakini qad la najidu, muda mwingine hatupati, Lirijali alladhina, kwa wale watu ambao fi isnadi, wapo katika ile isnadi, tilka riwaya, ya ile riwaya tunaoizungumzia, tarjama hatupati nini? Tumeeleza Yasir umepokea kwa Mnyamisi, Mnyamisi umepokea kwa Shaifi, Shaifi hivyo tushawajua hawa majina yao, lakini tarjama zao, kwa huyu alizaliwa wapi, alisoma wapi, shekhe wake ni nani, tarjama hiyo shekhe anasema muda mwingine hatuipati. Ndiyo ile majina tumeyapata, wapokezi ndio tumewapata, lakini tarjama yao hatujapata. Wala najidu ahadan, wala hatupati yoyote, min ahli ilmi, katika wanaochuoni wa ilmu, takallama fihim, amewazungumzia, jarhan au taadila, kwa kuwajeruhi au kwa kuwaadilisha. Tumeelewana? Yani wale wapokezi wa hadithi, Sheikh anasema muda mwingine waqad la najidu ahadan, yawezekana pia tusimkute mmoja katika wanaochuoni takallama fihim, amewazungumzia wale wapokezi wa hadithi kwa kuwajeruhi au kwa kuwaadilisha. Yani wale wapokezi wa hadithi utakuta baadhi ya wanawachuoni hawajawasema, hakuna hata mwanachuoni mmoja aliyekuja kuwajeruhi, kuwapiga radi, kwa labda huyu ni dhaifu, jamani huyu bwana muongo, huyu ana hifadhi mbaya, au kuwafanyia taadili, kuwaadilisha, jamani huyu ni mzuri, hifadhi yake ni nzuri. Bali utakuta wamenyamaziwa tu. Ukirudi kwenye vitabu pia hukuti tarjama zao. Sasa hii inakuwa ni changamoto. Madhan au dhamman, kwa kusifiwa au kubezwa. Dhamma ni kubezwa. Pia hatukuti wakiwa wamesemwa vibaya au wamesemwa vizuri. Fayasubu alaina, inakuwa ni jambo zito juu yetu, indaidhin, wakati huo, an nahkuma, kuhukumu, ala hadhihi riwaya, juu ya nini, ya hii riwaya. Liannana, kwa sababu sisi, la naarifu, hatutambui, hala, ile hali, baadhi rijali sanadi, ya baadhi ya watu wa ile sanadi. Mashekhe, tuko pamoja? Kwa shekhe asema fayasubu alaina, sasa kwa sababu hatuwajui wale wapokezi wa ile riwaya, muda mwingine inakuwa ni jambo zito kwetu, an nahkuma ala hadhihi riwaya, tunashindwa kuihukumu riwaya hii kuwa ni dhaifu au nini, ni sahihi. Kwa nini? Kwa sababu liannana, kwa sababu sisi, la naarifu, bado hatujatambua hali ya baadhi ya rijali, ya wale watu wanaopatikana katika ile sanadi. Kwa hiyo huwezi tu ile riwaya iliyokuja ukasema ni dhaifu au ni sahihi, kwa sababu wale wapokezi wenyewe bado hujawajua hali zao zikoje. Kwa lazima kwanza uwajue wakoje, kama ni waongo au ni wakweli. Ukishajua ni waongo au ni wakweli, ndio utahukumu kwamba hii hadithi ni dhaifu au ni sahihi. Fal amru as'abu min alhadithi. Sheikh asema hili jambo linalohusiana na hizi riwaya ambazo zipo kwenye tarehe, jambo lake ni gumu kuliko nini? Kuliko hadithi. Ndio maana yule bwana, hata yule bwana yule aleminyana alifanya mjadala pale, alishindwa kuthibitisha nini zile riwaya ambazo zipo kwenye nini, kwenye Barzanji. Kwa nini? Kwa sababu kuthibitisha kama Sheikh anavyosema hili jambo mzito kuliko nini? Kuliko hadithi. Vitabu vya hadithi shekhe, wanaochuoni wamevitilia umuhimu sana, kwa sababu hadithi manake maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwenye hadithi wanaochuoni kule hawajatilia umuhimu sana. Ndio utakuta sasa matukio mengi yanayohusiana na tarehe, wale wapokezi wake wengi hawajulikani. Sasa kuanza kuwafuatilia ni jambo zito, na ukitaka kuzihukumu zile hadithi au yale matukio yanayohusiana na tarehe, lazima kwanza ufuatilie kina nani wamepokea.
Na ukitaka kufuatilia unakuta kwamba wale waliopokea pia hawakutajwa. Sasa muda huo unaanza vipi kuhukumu kwamba hii riwaya ni sahihi au ni dhaifu? Ndio Sheikh anasema fal amru, jambo hili muda huo as'abu, linakuwa ni gumu zaidi, min alhadithi, kuliko hadithi. Walakin, lakini la yani hadha, haimaanishi jambo hili abadan an natasahala fihi, kuwa tuzembee, kuwa tusifuatilie, hapana. Bal la budda an natathabbat, bali hakuna budi tuthibitishe habari, wa an na'rifa, na tutambue, kaifa na'khudhu tarikhana, vipi tutachukua tarehe yetu, vipi tutaisoma tarehe yetu. Wakad yaqulu qailu, na anaweza akasema msemaji, sayadhi'u alaina, vitapotea kwetu sisi, kathirun, vitu vingi, mina tarikhi, katika tarikhi, bihadhihi tariqa, kwa njia hii. Kwa sababu sasa kama hatujui riwaya nyingi hatujui wapokezi wake, basi maanake mambo mengi katika historia yatapotea, yatakuwa hayajulikani. Fanaruddu qailina, tunajibu kwa kusema lan yadhi'a alkathir, havitopotea vitu vingi, kama tatasawwar, kama unavyoleta picha wewe. Fa inna kathiran min riwayati tarikhi, hakika nyingi katika riwaya za tarikhi, allati, ambazo nahtajuha, tunazozihitajia, khasatan fi hadha albahthi, hasa katika bahthi yetu hii, hiki kitabu chetu, hii bahthi yetu, zile hadithi tunazozihitajia, Sheikh asema madhkuratun bil asanid, zimetajwa kwa isnadi, sawaan, sawasawa, kanat hadhihi alasanid, sawasawa zimekuwa hizi isnadi, fi kutubi tarikhi nafsiha, zipo katika vile vitabu vya tarikhi vyenyewe. Tumeelewana? Nikisema fi kutubi tarikhi nafsiha, manake vyenyewe. Manake Sheikh asema zile riwaya tunazozitaka kwenye hii bahthi yetu hapa ni kuwa zile riwaya zimetajwa kwa isnadi yake sawa sawa, zipo kwenye hivyo vitabu vya tarehe vyenyewe, kama vile Tarikhu Tabari, ambayo Tarikhu Tabari anasema am fi kutubil hadithi, au katika vitabu vya hadithi kama vile Sahihu al-Bukhari wa Musnadi Ahmad, na Musnadi ya al-Imam Ahmad, wa Jami' Tirmidhi, au al-Musannafat, au kuna vitabu ambavyo vinaitwa musannafat vilivyokusanya maudhui mbalimbali kama vile Musannaf ya Ibn Abi Shaiba, au fi kutubi tafsir, au vitabu vya tafsir allati ambavyo tadhkuru, vinataja baadhi riwayati, baadhi ya riwaya at-tarikhia za tarikhi, bil asanidi, kwa isnadi, kama vile tafsiri ya Ibn Jarir, tafsiri ya Ibn Jarir, tafsiri ya Ibn Kathir. Wa ahyanan, na muda mwingine riwaya hizo fi kutubin khassa, riwaya hizo zinapatikana katika vitabu maalum, takallamat, vitabu ambavyo vimezungumzia an awqatin khassa, vilivyozungumzia nyakati maalum, kakitabi, kama vile kitabu Hurubi Ridda lilkalai mathalan, mfano, au kitabu Tarikhi Khalifat ibn Khayyati al-Mukhtasar. Alqasdu, makusudio yetu ni kuwa annana la na'jizu, kuwa sisi hatushindi, an najida sanadan, kupata nini? Kupata sanad liriwayatin, ya riwaya, mina riwayati, katika zile nini riwaya tunazozihitaji katika nini, katika bahthi yetu. Alqasdu, makusudio ni kuwa annana la najiz, sisi hatushindi, an najida sanadan, kupata sanad liriwaya, ya riwaya katika zile riwaya. Maanake tunaposoma ile riwaya, Sheikh asema hatushindi kupata nini sanadi yake, tukawajua wale wapokezi kina nani wamepokea katika hii bahthi yetu.
Wa in ajazna, na ikiwa tutashindwa, walam najid sanadan, hatukupata sanad, fa indana aslun, basi tuko na msingi amun, msingi mkubwa, yani wenye kuenea, na tabiuhu, ambao tunaweza kuufuata. Hatujapata riwaya, mfano Sheikh anasema kwa mfano hatujapata riwaya, hatujapata nini sanadi ya ile riwaya, maanake hatujapata wale wapokezi, basi tuko na msingi mkubwa sana ambao tunaweza kuufuata. Maana maudhui ya kitabu hiki tunazungumzia zile fitna zilizotokea na kutukana kwa maswahaba, na riwaya nyingi ambazo zitakuja ni riwaya za kuwatukana nani? Maswahaba. Sasa sisi tuko na aslun am, tuko na msingi mkubwa ambao tunaweza kuufuata pale ambapo hatujapata riwaya sahihi, khasatan, hasa lima waqa, kwa yale yaliyotokea fi ahdi sahaba, katika zama za masahaba. Wa huwa maudhuu hadithina, na hiyo ndio maudhuu ya nini? Ya mazungumzo yetu. Yaliyotokea katika zama za masahaba ndio maudhui ya mazungumzo yetu, ndio maudhui ya mazungumzo yetu. Tunataka tujue yaliyotokea katika zama za masahaba. Sasa katika zile zama za masahaba kuna riwaya zinazotengenezwa hazijulikani wapokezi wake. Mtu anakuja na riwaya inayosema labda Abubakari atakwenda motoni. Tuko pamoja? Sasa hiyo riwaya wewe ndio umeisikia leo, Abubakari atakwenda motoni, wewe kwa kuisikia unafanyaje? Ndio Sheikh asema sisi tuko na msingi mkubwa ambao tunaweza kuufuata. Ala, msingi wenyewe wa huwa thanau llahi tabaraka wa taala, ni kuwa ni ile sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa thanau rasuli, na sifa za mtume wake, ala sahaba, alipokuwa akiwasifu nani? Masahaba. Kwa hiyo mtu akisema Abubakar atakwenda motoni, mwambie hapana, haendi motoni, kwa sababu Qur'ani imewasifu kina nani? Masahaba. Sasa yeye anaanzaje kwenda motoni? Tuko pamoja? Kwa hiyo sisi tutasimamia hapo. Huu ndio msingi ambao tutakuwa tumesimamia nao pale ambapo ile riwaya iliyoletwa hatujaijua. Fal aslu fihim, asili kwa maswahaba al-adala, ni kuwa wao ni waadilifu. Maswahaba ni, tukisema ni waadilifu tutakusudia nini? Hawawezi wakaunda maneno ya uongo wala yale maneno ya mtume wakayapunguza au kuyazidisha. Ndio maana ya uadilifu wa maswahaba. Hawawezi wakafanya hicho kitu abadani, tofauti na watu waliokuja baada ya nani? Ya masahaba. Kwa mtu anaweza akatengeneza kihadithi chake afasema hadithi ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama sayati, kama itakavyokuja.